Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Watazamaji, sasa hivi William Samoei Ruto anaomboleza na ni habari mbaya kwa William Samoei Ruto. Chini ya masaa 24 tayari tumewapoteza viongozi wawili kutoka hapa nchini Kenya. Hapo jana, mtazamaji wangu, tulipata habari kuhusiana na kifo cha seneta wa Baringo County William Cheptumo. Hiyo ilitendeka hapo jana, na masaa machache baadaye, mtazamaji wangu, tena siku ya leo tumepata habari zingine za kuhuzunisha kutoka kwa mbunge wa Malava ambaye anajulikana kama Malulu Injendi. Malulu Injendi, mtazamaji wangu, amekuwa akiugua kwa muda mrefu, na mwanzoni mwa mwaka wa 2025 kuna habari ama fununu ambazo zilikuwa zinasema kwamba huenda aliiaga dunia, lakini hizo zilikuwa ni fununu tu na hazikuwa habari za ukweli. Lakini siku ya leo, mtazamaji wangu, imeweza kuthibitishwa kupitia kwa spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula ya kwamba sasa Malulu Injendi hayupo tena na amepoteza maisha yake mchana wa leo mwendo wa saa 11. Hapo jana, mtazamaji wangu, baada ya William Samoei Ruto kupata habari kuhusiana na kifo cha William Cheptumo, huyu seneta wa Baringo County, William Samoei Ruto alielekea kwenye mtandao wa kijamii wa X na akaweza kuthibitisha kwamba ni kweli huyu Cheptumo hatuko na yeye tena, na aliandika na akasema ya kwamba Senator William Cheptumo was a progressive leader who was dedicated to the public service. He was vocal, hardworking and a tireless champion. The Cheptumo family, friends and the people of Baringo County are in our thoughts and prayers. Rest in peace, Mheshimiwa. Hiyo ndio habari ambayo tulipata hapo jana kutoka kwa William Samoei Ruto, kumaanisha kwamba tayari amezipata hizi habari za kuhuzunisha za huyu seneta ambaye aliaga dunia hapo jana. Na pia siku ya leo, mtazamaji wangu, baada ya huyu Malulu Injendi naye kuiaga dunia, spika wa bunge la kitaifa ndio ameweza kuthibitisha hizi habari kama vile ambavyo nimeweza kukuelezea. Confirming Injendi's passing was Speaker of the National Assembly Moses Wetangula, who described the late MP as a passionate leader. Wetangula further divulged that Injendi passed away around 5:15 p.m. at Aga Khan Hospital in Nairobi. It is with profound sadness that I inform you of the demise of our esteemed colleague Moses Malulu Injendi, who left us this evening, February 17th, 2025, at around 5:15 p.m. at Aga Khan Hospital in Nairobi. He was the MP of Malava constituency and vice chairman of the Departmental Committee on Education and Research. Hizo tu ni baadhi ya habari mbaya na kuhuzunisha ambazo tunaendelea kuzipata siku ya leo. Yaani ni kama imekuwa ni wiki ya nuksi kwa William Samoei Ruto, kwa sababu haya mambo yote yameanza kujitokeza baada ya Raila Amolo Odinga naye kushindwa kwenye ule uchaguzi wa kupata kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Na sasa, mtazamaji wangu, unaona tumeanza wiki tena na visa vya vifo kutoka kwa viongozi ambao, mtazamaji wangu, tayari walikuwa ndani ya serikali. Sio viongozi, mtazamaji, ambao wamestaafu ama viongozi ambao waliwahi kuwa ndani ya serikali, bali ni viongozi ambao tayari walikuwa wanaifanyia kazi hii serikali iliyopo ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo, mtazamaji, hii inaonekana kama ni nuksi ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, pia kuna habari zingine kuhusiana na Wafula Chebukati ambazo nilikuwa nimekuelezea hapo awali ya kwamba Wafula Chebukati pia na yeye yuko kwenye ICU sasa hivi tunapozungumza kule Addis Ababa. Mmoja ya maseneta kutoka kule Bonde la Ufa, Samson Cherargei kutoka kule Nandi County, siku ya leo kuna ujumbe fulani ambao ameweza kuzungumzia kuhusiana na nafasi ambayo wanataka kumtafutia Raila Amolo Odinga, nafasi ya kuwa ndiye Prime Minister.
Kumbuka huyu Raila Amolo Odinga, mtazamaji wangu, aliwahi kuwa Prime Minister hapa nchini Kenya, lakini sasa kutokana na ile NADCO report ambayo ilikuwa inafanywa kati ya serikali na chama cha upinzani cha Azimio la Umoja, huyu seneta wa Nandi County propose ili katiba iweze kubadilishwa ndiposa hii nafasi ya Prime Minister iweze kupewa kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu sasa hakuna jambo lingine ambalo wanaweza kumdhibiti huyu Raila Amolo Odinga na kumweka ndani ya serikali bila kumpatia nafasi na bila kumfanyia vile ambavyo yeye anataka. Unajua mtazamaji, Raila Amolo Odinga akianza kwenda kinyume na serikali ya Kenya Kwanza, basi inamaanisha huenda itakuwa ni vigumu kwa William Samoei Ruto kushinda tena kwenye ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Pia Samoei Ruto kumsupport Raila Amolo Odinga kupata kile kiti cha mwenyekiti wa African Union Commission ilikuwa sana sana kwa manufaa yake mwenyewe, lakini sasa mambo yalienda kinyume na matarajio yake na Raila Amolo Odinga yuko hapa nchini Kenya na sasa ni lazima afanye juu chini ili aweze kumpatia nafasi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ambayo haitamwezesha yeye kujiondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Samson Cherargei alisema ya kwamba we must now fully implement the NADCO report by amending the Constitution 2020 through creating the office of the Prime Minister and allow Raila Odinga to serve Kenyans in that capacity. Not allow such brilliant leadership and experience to go west the way African Union did it. Kwa hivyo mtazamaji, huenda William Samoei Ruto bado anamtaka huyu Raila Amolo Odinga aendelee kuwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, lakini kutoka kwenye upande mwingine, mtazamaji wangu, kwenye wabunge kuna magavana ambao hawako tayari kuendelea kufanya kazi na serikali ya William Samoei Ruto, na kwa hivyo huenda ikakuwa ni changamoto sana kama Raila Amolo Odinga atakubali vile ambavyo wanachama wanasema ama ataendelea kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza. Kumbuka mtazamaji wangu, tayari Raila Amolo Odinga yuko kwenye serikali kwa kupewa wale mawaziri wanne baada ya kutengenezwa kwa the broad based government uliopita baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z ya mwezi wa sita. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini hebu niachie maoni yako hapo kwenye maeneo ya comment section kuhusiana na haya mambo ya kuhuzunisha ambayo yameanza kutendeka hapa nchini Kenya, mambo ambayo hayakuwa yanafanyika hapo awali. Tutasema ni mapenzi ya Mungu, lakini yamekuja kipindi ambapo Wakenya pia wako na huzuni, wanaomboleza Raila Amolo Odinga amepoteza kile kiti, na tena tunapata vifo ambavyo havikuwa vinatarajiwa. Haya na habari zingine ni hizi za Wafula Chebukati ambaye inasemekana wakati wowote huenda akaiaga dunia endapo atatolewa kwenye ile life support machine. Mbali nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Kabla sijatamatisha mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende.